Sababu kubwa ni kwamba uwanja ambao uko tayari kwa Ngao ya Jamii ni uwanja wa Amani Zanzibar. Hilo ndo jambo kubwa. Unajua tofauti kati ya kwetu sisi tuseme kama taasisi na wewe ambaye unakaa studio, sisi kabla ya kuweza kuutaja uwanja maanake ni kwamba huwa tunafanya kila kitu kuhakikisha kwamba tumepita kwenye hivyo viwanja, tumeangalia kila kitu, tumefanya ukaguzi, tumefanya nini, tumejiridhisha na kila kitu, na kisha ndio tutakwenda kusema kwamba mchezo huu utachezwa huku. Tofauti na wewe ambaye uko studio, siku zote wewe umekaa studio tu, hata hujui kwamba uwanja huu ukoje, uwanja huu unakwenda namna gani, uwanja huu una vitu gani. Lakini hata wewe nikikuuliza sasa hivi kwamba nikutajie tu mechi yoyote nikakuuliza utaipeleka uwanja gani, najua kwamba una kiwanja chako ambacho kipo kichwani ndio kitakuja kwamba huu hapa, lakini hujui kwamba huo uwanja je, uko tayari kwa huo mchezo? Sasa sisi kwetu maanake ni kwamba kila mchezo kabla ya kuutajia uwanja, maanake ni lazima ujiridhishe kwamba kila kitu kiko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Swala la gharama halikwepeki, halikwepeki kwa sababu hata mchezo ungepelekwa Lake Tanganyika Kigoma, kuna mtu anatoka Mtwara anafikaje huko Kigoma? Maanake kuna distance kubwa. Hata mchezo ungepelekwa Mwanza, kuna mtu anatoka Zanzibar naye pia vile vile, manake anavuka maji anaenda Mwanza. Hata mchezo ungepelekwa Morogoro, manake bado kuna mtu anatoka sijui Kigoma huko, kuna mtu anatoka Zanzibar, kuna mtu anatoka Mtwara, bado naye ana hiyo safari. Ukiniambia changamoto ya wengine kuvuka maji, manake ni kwamba sasa basi kila mchezo tukiwa tunaupanga manake tu sasa tunasema kwamba kuna mtu mwingine huja hawezi kusafiri na gari pia. Kwa hiyo tukiipanga Morogoro, huyo mtu ambaye hawezi kusafiri na gari naye inakuwaje? Kwa hiyo ukianza kuangalia hivyo vitu, manake ni kwamba sasa yani utajifungia katika kasehemu kadogo ambako haiwezekani. Sawa. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba uwanja ambao uko tayari kwa Ngao ya Jamii 2026 kati ya Young Africans na Simba Sports Club ni uwanja wa Amani Zanzibar.